Mtazamaji, karibu katika kipindi cha magazeti, siku nzuri ya Jumatatu tarehe 29 ya mwezi Agosti mwaka 2016, kutokea jumba la habari Global Publishers. Unaitazama hii ni Global TV. Anayekuletea habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo naitwa Kelvin Shayo. Mikononi mwangu gazeti la kwanza mtazamaji ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda. Na tukianza kuzipitia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika gaidi mtoto auawa Mkuranga. Gazeti hili mtazamaji halijaishia hapo, likaendelea kuandika mama mzazi asimulia mazito. Gazeti hili likaendelea kutuambia kuwa RPC asema alijifunza ugaidi Sudani kwa miaka miwili. Habari hii ya kushangaza, ya kushtusha na ya aina yake mtazamaji utaipata kwa kujisomea nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika Wema Mkongo siri nje, kukiwa kuna habari picha ya alikuwa Miss TZ mwaka 2006 Madam Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na mkongo wake, siri zikiwa zimetuambia kwamba siri zipo nje. Usikose habari hii kiundani zaidi. Nyingine iliandikwa la kupewa uzito mtazamaji katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika kumradhi wakuu wa wilaya wastaafu. Habari kamili ni ukurasa wa 11. Usikose kujua ni kwa nini habari hii imesema kumradhi wakuu wa wilaya wastaafu, ni nani aliyetoa kauli hii na imekwenda kwa wakuu wa wilaya, na baada ya hapo ni kipi ambacho kimeendelea. Habari katika ukurasa wa 11 mtazamaji, usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ya kwanza, gazeti hili limeandika Wema na Mkongo siri nje. Gazeti hili halijaishia hapo, likaendelea kuandika Ijumaa Wikienda la nasa picha zao za kimahaba. Gazeti hili mtazamaji likaendelea kutuambia habari zote utazipata katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 15. Usikose kujipatia nakala yako. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika busu la Nelly kwa Diamond la mtibua Zari. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, ujue busu la Nelly kwenda kwa mkali bilioni Diamond Platnumz limemtibua vipi Zari, na the boss lady Zari baada ya kutibuka ni kipi ambacho kimeendelea. Majibu ya maswali yote yanayojiuliza katika kichwa chako mtazamaji utayapata kwa kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito na ya mwisho kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, gazeti hili limeandika Nisha awakumbuka wagonjwa wa saratani. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma, halikadhalika pia zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, ikibebwa na habari kubwa ya gaidi mtoto aliyeuawa Mkuranga. Nimehitimisha habari hizi kiundani zaidi. Twende tu katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, japo kwa ufupi nikupe hints au highlights kidogo mtazamaji uweze kujua ni yapi yaliyojiri. Na story kubwa ambayo imeandikwa kuhusiana na gaidi mtoto, kwa ufupi tu, Pwani imefichuka ukiachana na tukio la askari polisi wanne kuuawa nje ya benki ya CRDB Mbande wilayani Temeke, Dar es Salaam, lakini lile tukio la imamu wa msikiti wa Mkuruwil wilayani Mkuranga Salum Kiswamba naye kupoteza uhai kwa kupigwa risasi na watu wanaodaiwa ni magaidi limeibua jipya, ambapo mmoja wa magaidi hao Saif Saidi mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Kimanzichana naye aliuawa kwa risasi. Gazeti hili likaendelea kutuambia marehemu Kiswamba ambaye mbali ya kuwa imamu alikuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mkuruwil wilayani Mkuranga mkoani Pwani aliuawa nje ya nyumba yake Agasti 12 mwaka huu na watu watatu, mmoja ni Saif waliokuwa kwenye bodaboda. Gazeti hili likaendelea kutuambia Saif Aliuawa vipi? Habari ya Seif kuuawa ipo katika ukurasa wa 3, mtazamaji, usikose kuipata habari hii kiundani zaidi. Lakini mama mzazi alijitokeza, gazeti hili linaendelea kutuambia hata hivyo polisi waliwataka wakazi wa eneo hilo kufika hospitalini hapo na kutambua mwili huo ili wauchukue kwa mazishi. Miongoni mwa maelfu ya watu waliojitokeza alikuwepo Hadija Salehe. Yeye aliwaambia polisi hospitalini hapo kuwa ni mama mzazi wa marehemu Seif. Gazeti hili likaendelea kutuambia kuwa huyu hapa mama akiwa anazungumza kwa kwanza, mama kwanza, jamani, mimi siamini haya yaliyotokea kwangu, ni mambo ya kushangaza sana, mpaka namuona mwanangu nilikuwa sijui ni nini. Ukweli ni kwamba Seif ni mwanangu wa pili kuzaliwa, nilimzaa mwaka 1992, ni mtoto sana, lakini niseme ule ukweli, sikuwahi kujua kama mtoto wangu ni gaidi kwa sababu tulipotezana muda mrefu. Ni kauli ya mama mzazi wa Seif. Lakini pia gazeti likaendelea kutuambia marehemu kumbe aliwahi kuoa. Mwanangu Seif alisoma shule ya msingi Kimanzichana, alioa mke, lakini mpaka nilivyoongea na nyie waandishi, huyo mke sijui alipo na sikuwahi kusikia kama wana mtoto. Alimaliza kwa kusema kauli hiyo mama mzazi wa Seif, gaidi mtoto huyo. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika mambo mengi kuhusiana na gaidi mtoto. Nilikuwa nikikupa tu highlights, nyingine ni kuhusiana na Seif alipokwenda kusoma Somalia. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ipo hapa. Kamanda Mushongi alisema kuwa anazo habari Seif aliwahi kwenda kupata mafunzo nchini Somalia kwa miaka 2. Habari hii inaendelea, mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji, nilifunge gazeti hili nikwambie asante sana, nilishushe chini nije kwako na gazeti namba 1 la michezo kutokea hapa jumba la habari Global Publishers, gazeti la Champion. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele kama unavyoona, gazeti hili limeandika Dume Yanga la anza kazi. Habari hii haijaishia hapo mtazamaji, gazeti hili likaendelea kuandika la utafuna mfupa ulioishinda Azam. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue dume lililoanza kazi Yanga ni lipi hilo. Na baada ya kusema hayo pia Samatta awakimbiza wazungu Ulaya, awafunika Gerrard pamoja na Rooney. Usikose habari hii, awafunike Giroud pamoja na Rooney. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika beki JKT Ruvu Mavugo hatishi kama ngoma. Hiyo ni kauli ya beki JKT Ruvu. Kipa amkejeli Laudit Mavugo. Usikose habari hii pia ujue ni kipa yupi na ni kwa nini akatoa kauli ya kejeli na ni kauli gani aliyoitoa kwake Laudit Mavugo, mkali wa soka. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Omog ashtuka aja na mbinu mpya Simba. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji utazipata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la michezo la Champion. Tarehe ni 29 mwezi ni Agosti 2016 ndio mwaka. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada, tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Kwa haraka haraka, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma, kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika Rashford aweka rekodi kwa Mourinho. Usikose kujua ni rekodi ipi aliyoweka mkali wa soka Rashford kwa Jose Mourinho, kocha wa klabu ya Manchester United. Ni rekodi gani aliyoweka? Lakini kwa upendeleo mtazamaji, habari hii ipo katika ukurasa wa nyuma. Nikupe kwa ufupi tu mtazamaji wangu. Kiungo wa Manchester United Marcus Rashford ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza mdogo kufunga bao kwenye ligi kuu England akiwa na kocha Jose Mourinho. Usikose habari hii kiundani zaidi, niendelea katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, utajipatia nakala yako na kuweza kuipata kiundani zaidi. Gazeti ni la Champion tokea jumba la habari Global Publishers. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Aguero atamba yuko fiti zaidi chini ya Guardiola. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako la michezo la siku ya leo. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu. Nyingine kubwa na ya mwisho kutoka ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika shabiki Everton afariki akiangalia mechi. Usikose habari hii kiundani zaidi. Lakini kwa upendeleo, shabiki wa timu ya Everton juzi alifariki dunia baada ya kuanza kuugua akiwa uwanjani akishuhudia timu yake. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili mtazamaji. Kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako. Tarehe ni ya 29 ndio siku original ambayo gazeti hili limeweza kutoka. Mwezi ni August 2016 ndio mwaka. Nilishusha chini gazeti hili nikwambia asante sana popote Pale unapoitazama katika kona ya dunia ni kutokea nchini Tanzania unaifuatilia, na hii ni Global TV. Kipindi online ni kipindi cha magazeti, alikuwa akikuletea habari zote hizi naitwa Kelvin Shayo. Endelea kuwa pamoja na mimi kwa kusubscribe kwenye video hii. Chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale tu pamoja uwe umejiunga kwenye familia ya kidigitali kutokea jumba la habari, uwe unazipata habari zote mara tu zinapotokea. Zaidi nikutakie wakati mwema, nikukumbuke kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania na unahitaji habari hizi, kwenye website yetu zipo zote. Kwa undani zaidi tembelea www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Asante mtazamaji, nikutakie wakati mwema kwa mara nyingine. Bye bye.